Mpenzi wangu Tina, si unajua mimi nakupenda na siwezi ishi bila wewe. Siwezi survive bila wewe. Hata unajua.
Sijui.
Sasa kama hujui baby wangu,
Sijui kwa sababu sijui tuko wangapi.
uko mwenyewe sasa hivi. Huyo si umeona ameshajitoa.
Na huyo mwenye ameenda akirudi ndio anaweza rudi.
Hawezi rudi baby wangu. Mimi niko na wewe, nataka kuunda nawe maisha. Umenielewa baby wangu?
Ni sawa tu.
Usinikasirikie, I love you.
Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena. Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo.
Mume wangu Mark, tunaweza ongea?
Muongee nini?
Niko hapa nje.
Si msikize tu tuone ananiambia aje. Huyu na yeye. Ehe. Umeniitia nini haswa? Kwa sababu nakujua wewe. Sijui ni nini imekurudisha katika nyumba hii.
Mume wangu, mbona hivi? Unajua nimekuita kwa sababu gani? Mimi mbona kama unanionyesha madharau? Nimekosea wapi mume wangu? Nimekosea wapi? Hiyo madharau yote naiona kwa hiyo nyumba na nyumba ni yangu. Mbona unafika mpaka hapo?
Unajua wewe mwanamke, mimi nimechoka kuishi na wewe katika nyumba hii. Mimi nataka tuachane mimi na wewe.
Imefika mahali ya kuachana. Mimi nitaambia nini wazazi wangu? Nitaambia nini wazazi wangu? Kama ulikuwa unajua hutaki kunioa, mbona ulinioa mwanzoni? Ndio sasa ukuje uniambie unitaki. Inafika mpaka mahali unataka talaka.
Mimi naona hatusaidiani katika nyumba hii.
Au hatusaidiani kivipi?
Mimi nimekuchoka.
Hatusaidiani kivipi? Mimi ni nini sijakufanyia kwa hii nyumba? Ni nini sijakufanyia kwa hii nyumba? Mpaka unaniletea wanawake wawili saa hii, wanawake wawili unawaleta tena kwangu kwa nyumba yangu.
Mimi nimeamua hivyo. Hivi ndio mimi nimeamua. Mimi kabisa nimekuwa tafuta mwanaume mwingine akuoe, lakini mimi sahau. Mimi sikutaki. Umenielewa? Kwa sababu mimi nataka kuleta mwanamke mwingine na sasa hivi niko na mwanamke hapo, hata umeona niko na mwanamke hapo. Mimi nishakuchoka kabisa kabisa kabisa. Mimi sioni pale tunaenda na wewe. Tafuta mwanaume mwingine ambaye atakupatia raha ya moyo wako.
Eti nitafute mahali ya kwenda, nitafute mahali ya kwenda. Kama wewe umekuja na wanawake wako watoke, wako na kwao, wana kwao, wako nayo. Waende wapeleke huko. Si tunawaleta kwangu, unawaleta kwangu kama nani? Kama unataka hao wanawake basi uende. Yaani we bora usiwalete kwa nyumba yangu. Next time unajua sasa mahali imefika utanijua. Nimenyamaza sana. Kwani unaniona kama nani wewe?
Haya, sasa sikiza. Tuelewane hapa hivi. Ukitaka kuishi kwa hii nyumba na kupatia vigezo. Umenielewa? Hakuna sahihi cha mume wangu. Tunaishi kama ndugu na dada katika nyumba hii.
Ndugu na dada, wakati umenioa pete umenivisha, unaniambia kama eti ndugu na dada. Hivi wewe mwanaume una nini?
Hivyo ndio mimi nimeamua. Umenielewa mama?
Basi tuone.
Umenielewa mama?
Tuone basi kwa nyumba ya kwangu tuone.
Hakuna tuone. Hope tumeelewana hapo vizuri kabisa.
Mimi sijaelewana na wewe kwa sababu hapo sasa mahali imefika.
Mimi nikileta vitu zangu hapa hivi sitaki unisumbue. Umenielewa mama? Hivyo ndio tumesikizana. Umenielewa?
Na sasa hawa kwani wanaongea nini? 15 minutes. Mpaka saa hii wanaongea, yaani huyu tu ameona tena arudie na arudie ndoa. Ni sawa. Sasa nitafanyaje?
Nakumbuka sura yako,
Huyu mwanaume ananiona mimi kama nani? Eti ananiletea mwanamke wa kwanza, mwanamke wa pili, tena ni nyumba ya kwangu, alafu tena ananiambia eti story hapa na talaka. Mimi nitoke kwangu, nitoke kwangu na mimi ndo alinioa. Atajua na hao wanawake zake. Sijui, yani hata si sijai kuona.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha.
Mwanamke mwanaume sikupendi. Wewe tafuta mwanaume mwingine.
So mbona umekawia hivyo sana? Alikuwa anakuambia nini?
Mimi sijui hata mwanamke anataka nini. Ananiambia story over, sijui namfanyia vitu gani. Mimi nimemwambia mimi sikutaki, sikutaki katika nyumba yangu hii.
Aha.
Tafuta mwanaume mwingine ambaye atakuoa. Mimi na wewe kwisha. Sasa baby wangu, nataka at least nikupeleke at least Kajienjoy, si ndio? Twende outing. Ama ni?
Kushua.
Wewe kitu ya kunidoubt kweli?
Na story ya huyo mwanamke uache.
Mimi ni kuanzia sasa hivi sitaki story ya mwanamke. Atafute mume mwingine, simtaki. Wewe ndio wangu. Harusi tunayo, si ndio?
Sawa, twende. Tunayo.
Eh. Ndio nimekwambia uende uenjoy leo.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo. Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena.
Oh. Kama leo sijielewi, kichwa inaniuma, nahisi vibaya. Sijui nina nini.
Uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo. Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena.
Mume wangu.
We. Hey, una nini wewe?
Mume wangu. Hebu guess.
Ni guess what? Kwani kuna nini?
Mume wangu, nina ujauzito wako.
Mama, kwa mia hapo, ujauzito wa nani? Tafuta mwenye alikupatia ujauzito. Mimi na mpenzi wangu hapa, usiniharibie mama.
Hivi mume wangu kila kitu unanikana, nina ujauzito unanikana, wanawake yani kila kitu unanikana. Hivi wewe mwanaume sahi
Mwanamke. Eh? Tulikuwa tuliagree na wewe hapa hivi. Mimi ni kama ndugu yako, sawa? Umekomea huko.
unataka kusema nani amenipa hii ujauzito? Eh?
Tutafute mwenye amekupatia ujauzito.
Unataka kusema nani?
Mimi hapa mama niko na mpenzi wangu, sawa?
Nia.
Wewe Sara, wewe sio mke wangu tena, sawa? Mama, tafuta mwenye alikupatia ujauzito. Usiniharibie mama maisha yangu mimi na mpenzi wangu.
Ona. Ujauzito ni yako na ni yako. Unataka kusema nimetoa wapi?
Hata mama, sikusikizi tena, umesikia?
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana,
Hivi mimi, yani kila kitu mara ni yani, oh, nina ujauzito na kanwa. Naletewa wanawake wawili kwa nyumba. Kwani hivi eti na ni mimi ndo hey, mimi ndo mwenyeji, mwenye nyumba.
zilipotea kama upepo. Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena. Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo. Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu.
Yo,
Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena.
shemeji, yani nina stress, unaniambia na glow, mimi mwenyewe nina stress yani.
Stress za nini tena?
Shemeji, unakumbuka mwanzoni nilikuwa nakwambia ameniletea, alikuwa ameleta mwanamke mwingine kwa nyumba. Unakumbuka vizuri?
Eh, nakumbuka.
Akaleta tena mwanamke wangu. Wangapi? Wa pili. Akaleta tena mwanamke wa pili. Sasa hii shemeji yangu vile tunaongea hivi, mimi nina ujauzito. Yaani hata nikiwa na hiyo ujauzito, saa hiyo tena amenikana na ananiambia eti nitafute Nitafute timu mwenye ameniweka ujauzito.
Ngoja, uko na ujauzito?
Imagine shemeji, nina ujauzito alafu na bado tena anaonekana.
Niambia ni watu gai. Ngoja. Sasa nataka, unaona amekukana, si ndio? Na kwanza huyu jamaa nakumbuka ni kwanza alinikosea. Nimekwambia alinikosea.
Hapana.
Si nikwambia?
Oh,
Imagine huyu jamaa kuna alinikosea mbaya sana. Sasa nataka juu amechezea wrong number. Tunaingia hapo tukiwa na wewe.
tatue.
Sasa nataka mimi na wewe, eh? Mimi na wewe tukuje tusolve hii kesi mara ya mwisho. Unasikia?
Imagine shemeji. Yaani shemeji, mimi nimechoka, mimi nimechoka. Shemeji, mimi sasa tayari hata nina ujauzito mpaka nashindwa hata nitafanya nini. Mimi madharau yenye naonyeshwa kwa hiyo nyumba na tayari mimi ndo mimi nitaambia hata nini wazazi wangu.
Unaona nianze? Mimi niko hapa. Mimi kama ndugu yako mkubwa. Mimi kama ndugu yako mkubwa nitasimama na wewe. Sema na wewe, sema wewe na wewe, si ndio? Na usikuwa chini kama mimi niko. Umesikia? Eh? Mimi nimekushikilia vile umenishikilianga. Umesikia? Mimi niko nawe. Unaona? Misuli ninayo. Umesikia? Tunaingia tunampiga hivyo. Eh? Umeelewa? Ah, napenda. Si ndio?
Ndio shemeji.
Si ndio?
We, madam. Sasa mbona unishtue hivyo?
Wewe mwanamke, ulinichukulia mume wangu, sasa hivi sina amani kwa ndoa yangu.
Calm down, eh? Calm down, mama. You know what? Mimi na bwanako itoke. Mimi niliachana na bwanako. Mimi na bwanako. Mimi na mabwana za watu ah ah.
Hey, niachane na bwanangu na wakati wewe ndio ulinichukulia hata mume wangu hakuna kila kitu ulikuwa
Ngoja, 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 wewe. Sasa cheki, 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 cheki. Lakini hata kidogo, kuja, kuja. Hata wewe sikujui, wewe ni nani? Cheki. Shemeji, huyu nani kwanza?
Huyu ni ule mke nilikuwa nakwambia shemeji, huyu ndo wa kwanza huyu kumchukulia mume wangu. Huyu ndo wa kwanza huyu.
Huyu.
Huyu ndo wa kwanza huyu shemeji.
Huyu.
Eh, shemeji alinichukulia mume wangu.
You, how dare you? Yaani unajua si na kina nani? Unajua si na kina nani? Wewe sasa kama huyu alikuchukulia mume.
Pretender, unaona vile ana pretend, pretender. Pretender.
Ngoja wewe, nakuongelesha wewe. Kama alikuchukulia mume shemeji, kama alikuchukulia mume. Eh? Na si kuna mwingine umeniambia, kuna mwingine umeniambia.
Eh, kuna tena mwingine kwa nyumba.
Hivyo hii ngurusumu imekuwa pesa, si ndio?
Kwa maana shemeji, mimi hata ujauzito nini?
Eh? Ujauzito? Ujauzito?
Nye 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 nye
Hey. Ah ah.
nye.
Nye?
Unashangaa nini?
Simtulie, simtulie.
Sawa. Sema hata kama sikujui.
It's okay.
Ngoja sasa wewe kwanza
It's okay, sikatai. Nilimchukulia bwana, sikatai. Na tulikuwa wengi.
walikuwa wengi.
But the thing is, mimi niko na boyfriend yangu. So bwanako nilikuwa namchukua juu ya pesa. That was all.
Hao ni wale
Mimi sina issue na wewe. Mimi bwanako niliachana na yeye kabisa kabisa. I'm very clean from now. Niko na boyfriend yangu. Niko very happy na yeye, sitaki pesa ya bwanako.
kidogo kidogo.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Sawa basi, nimemaliza basi.
Na kuna mwanamke mwingine bado anakaa na bwanako. But since nimesikia ujauzito. So mimi ni mwanamke kama wewe, najua mauchungu zenye umepitia and really sorry for whatever I did with the husband. Pole. And since uko na ujauzito, anyway, naweza kusaidia tu ukapata bwanako kwako.
Kidogo kidogo kidogo, nimekuja kuona huyu si adui yako na huyu si adui yako. Adui yenu ako mule ndani. Kwa hivyo idea ninayo, mbona msiungane mtoe mwenyekiti kwa kiti?
Exactly.
Shemeji.
Exactly.
Ndio maana nakupenda wewe shemeji.
Mimi namsaidia apate
Si ndio?
Yeah?
bwanake back.
Si ndio?
Eh, mimi sina
Ah, napenda hiyo.
Shemeji
issue.
Teamwork, si ndio?
jamani.
Eh.
Napenda hiyo.
Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia.
Jamani.
Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea kama upepo. Nakumbuka sura yako, macho yako, nakumbuka tabasamu. Sasa ni kumbukumbu tu, mapenzi hayapo tena. Safari ya penzi letu imekuwa fupi sana, maumivu uliniacha, moyo haujatulia. Ingawa nilikupenda kwa dhati kabisa, ahadi zako zilipotea.